And finally nimelipata geti langu, geti namba 23 ile pale mbele, kama unaweza kuliona, hilo ndio geti langu, geti namba 23. Bwana, ukishajua jinsi ya kucheza na hizi airport wala usumbuki, lakini kama huna uzoefu nazo zitakutesa sana. Yes, nawakumbusha tena, wimbi la matapeli limekuwa ni jingi sana, wanaojifanya Dnyota huko Facebook, Instagram, TikTok na sehemu nyingine za mitandao. Naomba kuwa nazo makini, usije ukakumbana na hao matapeli wakaja wakakutapeli. Bwana, kuwa makini sana, kuwa makini mno, usije ukatapeliwa. Bwana, usikurupuke tu kutuma hela bila kuhakikisha kusikia sauti ya Dnyota au tukaongea video kama hivi ukaniona vizuri, bwana, ukajua yes, hapa nazungumza na Dnyota mwenyewe je. Kwa niko na uwezo wa kutuma pesa bila matatizo. Alright, namba zangu 0710655529 na ile nyingine jumlisha 1516 55 16778 3253. Tuko pamoja, sina namba nyingine. Ukiona manamba mengine huyaelewi, sio ya kwangu, utapigwa au utatapeliwa. Bwana, utatapeliwa kabisa. Kuwa makini, kuwa makini. Watu wengi washatapeliwa na matapeli. Kuwa makini. Geti langu hili hapa hili, lakini kizuri nimeliwahi vizuri sana, halijafunguliwa, kwa imekuwa njema kwangu. Bwana, I hope ndege itakuwa haijai nipate siti ya kulala, maana kutoka hapa Amsterdam mpaka London ni masaa kama takriban 8 hivi. Hey, I think masaa kadhaa mengi sana, almost 8. Kwa naweza kulala tena. Kwa nitafute choo hapa sasa, nishushe kidogo vitu, punguze maji kidogo, punguza maji, endelee na mambo mengine bana. Tuko pamoja. Airport kubwa sana hii, lakini I believe na wewe pia siku moja utazoea hivi vitu, kila kitu kitaenda vizuri bwana. Yes, kwa tuko pamoja, tuendelee kupambana. Kama upo tayari kuanza process, unicheki kwenye namba yangu WhatsApp only kwa sasa hivi, kwa sababu nimesafiri. Leo tarehe 13, tuchekiane WhatsApp tu tuanze process. Nitakupa akaunti ya benki, utaweka pesa, tutaanza process. Na pia narudi hivi karibuni, nimesafiri tu kidogo, kwa hata msiwe na wasiwasi. Narudi karibuni, nimesafiri na nitasafiri kama tu wiki moja au mbili, japo mimi sitabilikigi saa exactly muda, lakini ndio humo humo kwenye wiki moja mbili, haitozidi. Au kama ikizidi tena, majaliwa ya Mungu. Tumpinge yeye nani? Hawezi kupingika. Tuko pamoja ndugu zangu.